Kwa kuwa tena mbele zenu kanisa,
I thank the Lord for me to be in front of you, church,
maana tena ni muda mrefu ambao tumeachana,
because it has been a long time since we are separated.
lakini tena kwa neema ya Yesu Kristo
But by the grace of Jesus Christ,
tunakuwa tena pamoja.
we are together today.
Yesu Bwana. Pia ninashukuru kwa ajili ya mchungaji na wazee wa kanisa
Secondly, I give thanks to the pastor and the elders of the church
kwa kuona vema tena
to see better again,
nisimame mbele ya kanisa
that I might stand in front of the church
na kutoa lile ambalo Mungu ameweka kati yetu
and bring out what God has put in me,
ipate kutusaidia
so that it may help us
kwa safari ya kwenda mbinguni.
for our journey to heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Maana tunakuwa na safari nzito,
Because we have a heavy journey
tunakuwa na safari ngumu
and a difficult one,
yenye kuwa na changamoto nyingi.
full of challenges.
Basi bila maneno ya Mungu hatuwezi kufaulu hayo.
Without the word of God, we can't make it.
Hatuwezi kufaulu.
We can't make it.
Hatuwezi kufanikiwa.
We can't be successful.
Hatuwezi kuishi.
We can't live.
Hatuwezi kuwepo.
We can't survive.
Na ndiyo maana unajikuta uko ndani ya nyumba ya Mungu.
And that is the reason why we find ourselves in the house of God.
Ndiyo maana unajikuta unaketi pale.
That is the reason why you find yourself sitting there.
Sio kwamba wewe umependa.
It is not because you like it.
Sio kwamba wewe ni wa ajabu.
It is not that you are expensive person.
Sio kwamba wewe ni mwaminifu, lakini kwa sababu neema ya Mungu imekukubali kuwa mahali hapo.
It is not because you are faithful to God, but because of His grace. The grace of God wanted you to be there.
Sema amen.
May you say amen.
Sema amen.
May you say amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu ni mzuri sana.
God is good.
Wale ambao tulikuwa nao pale kwenye chumba cha maombi,
People who were with me there in the prayer room, I believe they were blessed enough.
najua walibarikiwa vya kutosha. Tunakuwa na chumba cha maombi kila siku ya sita, kiko wazi kwa ajili ya sisi wa Kristo, kwa ajili ya kuleta mizigo yetu kwa Mungu, kwa ajili ya kuleta shida zetu mbele za Kristo.
We have a prayer room every Saturday. It is open for every Christian. In order for us to present our heavy burdens there, to bring our problems there,
Pamoja na hiyo, ninataka kukuweka dhamiri ndani ya katika maombi.
together with that, I want to attend with others in prayer.
Maombi ni silaha kubwa.
Prayer is a weapon.
Tumesikia ushuhuda
We hear the testimonies that our brother who brought the testimony here, without a prayer,
ya kaka alitoa hapa. Kama isingelikuwa maombi, yule mtu hasingetoka kule kupori.
maybe that man was in the nature would not come out from the forest.
Na tena wanatesekaga vya ajabu kwa mateso wanayoyapitia.
Through the pain which they are passing through,
Yale mateso tu yanaweza akakufa tu, na kabla hawajamuua, sababu inakuwaga mateso makubwa tena makali.
only the sufferings can cause them to die before even they are being killed. Because it is a big, painful which they are being passing through.
Lakini kwa sababu ya maombi ameshuhudia kwamba tumeomba, hakuna kitu kinaweza kushindikana mbele ya kumwomba Mungu.
But because of the prayer, he testified that we prayed enough. There is nothing which can be impossible
Ukiomba Mungu na kila kitu kitafanikiwa.
by praying God. Through prayer, everything can be possible.
Ukiomba Mungu utatoka shida mbalimbali, hata magonjwa mbalimbali, hata matatizo mbalimbali.
Through praying God, there may be difficult problems or difficult sicknesses and all difficult issues.
Mungu anayafungua, anakutoa ndani ya kifo, anakuingiza muuzima, anakutoa mu matatizo, anakutia mufuraha.
But God released them all. He brings you out from death to the life, brings you out from problem to the happiness.
Sema amen.
May you say amen.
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 Usiniangalie.
May you not look at me.
Ukiniangalia jinsi nilivyo, utanitafakari mimi, lakini tafakari maneno ya Mungu.
If you do look on me, maybe you can discern many things about me. But I wish that you should discern about the word of God.
Usiniangalie jinsi nilivyo.
You should not check on myself.
Ukiniangalia angalia, labda utaanza ni detail, utaanza angalia labda jinsi nilivyo, na hiyo itakutoa Mungu.
If you take time checking on me, you will start describing me, how I am. And that maybe can take you out from the word of God.
Sikiliza maneno ya Mungu, nayo yatakusaidia.
But listen on the word of God, and the word of God will let you go prosperous.
Sema amen, amen. Amen, amen. Tunakuwa na neno fupi ambayo itatusaidia, ambayo itatuingiza sehemu.
We have a short word which will help us, which will take us somewhere.
Tunataka tuingie sehemu, tunataka tutoke mahali tulipo na tusogee juu.
We want to go somewhere. We want to go out from where we are and go forward.
Sikia nikwambie, vipindi vimepita,
Listen, let me tell you. Things have passed.
tumeimba, Tumeabudu, tumesifu.
We sang, We worshipped, we praised.
Wakati tulikuwa tunaabudu, tukafika kwenye wimbo wa maabudu,
The time we were busy praising, we reached at a time of worshiping.
nimeona jambo, nimeona kitu, nikaona malaika, nikaona malaika anashuka, malaika mkubwa, akawa ni jitu kubwa, ana mapawa marefu, akashuka mweupe, akasimama hapa katikati.
I saw wonders. I saw an angel. I saw an angel coming down, a great one. It was like a jungle, giant with a wing, and it came down white, and it stood up here in the middle.
Amen, amen.
Amen.
Kama ulikuwa kiroho umepokea kitu, amini hivi.
If you were spiritually connected, it means you received something spiritually.
Kama ulikuwa hapa umepokea kitu, na kama ulikuwa nje,
If you were here with us, it means that you received something. And if you were outside,
chunga kwa neno la Mungu.
wait now for the word of God.
Acha upokee kitu hapa kwenye maneno ya Mungu.
Wait to receive through the word of God.
Maneno ya Mungu huwa yanatusaidia.
The word of God helps us.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tutakwenda kusoma neno, msomaji.
We are going to read the word
Tusomee kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake 5.
2 Kings,
Unaanzia hapo kushuka.
5th verse,
Tashuka kabisa, nitakwambia mahali utaishi.
from verse 1 of 5th chapter in the 2nd Kings.
Na mstari wake wa kwanza hadi tunashuka mpaka chini. Tusome kwa jina la Yesu. Basi Naamani jemadari wa jeshi la mfalme wa Shamu
Basi Naamani jemadari wa jeshi
Now Naaman
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake
was a great commander before his
na mwenye kuheshimiwa,
na mwenye kuheshimika.
Lord and a respected one.
kwa sababu kwa
Kwa sababu gani?
Because of what?
mkono wake Bwana
Kwa mkono wake huyo Amani,
Through Lord,
alikuwa amewapa Washami kushinda.
alikuwa mpiganaji wa nguvu sana, alikuwa mshindaji anapoenda vita,
God gave them. Was a great warrior.
Tena alikuwa mtu hodari wa vita,
alikuwa mtu shujaa mwenye nguvu nyingi ndani ya vita.
lakini alikuwa mwenye ukoma.
But listen, wait.
Lakini angalia mwenzako, tuangaliane, hata na mimi tuangaliane na kijana wangu.
But may you look at your neighbor. May you look one another. Amen.
Jamani, tuangaliane, tuangaliane.
May you look at one another, please.
Neno inasema hivi, lakini alikuwa na ukoma, lakini alikuwa na,
Face the word said that he was, but was a leper. But he was a leper.
unisaidie, lakini alikuwa na nini?
May you help me. But was having what? Was having leprosy.
Lakini alikuwa na nini?
But he was having what? He was having leprosy.
Alikuwa na nini?
What was he having? Leprosy.
Alikuwa na nini?
He was having what?
Alikuwa na nini?
He was having what?
Alikuwa na nini hapa?
What was he having?
Alikuwa na nini?
What was he having?
Hey, alikuwa na ukoma.
That was a leper.
Shuka mama.
2. Na Washami walikuwa wametoka vikosi, wakachukua mfungwa mmoja kijana mwanamke kutoka nchi ya Israeli,
Two.
Wakachukua msichana, walikamchukua mateka, wakamubeba ambush, wakamkuta yule msichana.
They held a girl, a lady, and they took that girl.
Naamani akaangalia akasema, hapana, huyu msichana huyu anastahili kwenda kutumika ndani ya nyumba yangu.
Naaman looked at her and said, no, this young girl, this disease, to go and work in my house.
Amena, amena.
Amen.
Msichana kama huyu
This young girl like this one, how old are you?
ana miaka 14.
14 years she is.
Huyu ameshajua chenye kiko humu, ameshajua chenye kiko ndani ya nchi yake, maana ni mwaminifu.
She knows what is happening. She knows what is happening into our country because she's faithful.
Kwa sababu ni Mkristo, anajua tunalo kanisa letu la Betsaida na tuna pastore wetu anaombaka sana.
Because she's a Christian. She knows that we have a church, our Bethsaida church. Then we have our pastor is a pray so much.
Huyu anajua kueleza mambo ambayo aliona.
She knows, she able to describe the way that Naaman was saying.
Binti msichana kama huyu akafanya nini?
The lady girl like this one, she said what?
naye akamhudumia mkewe Naamani.
She said she became a girl helper in the house.
Akawa boy wa mnyumba, boy mkiswahili ya kwetu, akakuwa boy.
She became a helper in the house.
Akamwambia bibi yake,
Akamwambia bibi ya Naamani, akasema nini?
Told the wife of Naaman,
laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii,
Huyu binti akamwambia huyu
Naaman, that I wish.
Light.
Sit down.
Inawezekana ule binti alikuwa mule anachunguza sana, anaangalia, anaangalia.
It may be that the girl was busy checking everything in the house of Naaman where she was.
Naamani akiingia, kamama kale kanamchungulia, kanamuangalia, kanaona jinsi anakatika mwili, kanaona jinsi vidonda viko naoza, iko na nuka.
Every time that the Naaman came in, the girl was busy checking the way that the wound of Naaman and how Naaman was smelling.
Ule mtoto akaingiwa na uchungu, akaingiwa na uchungu, Akasema
And then the bitterness went through that young girl. And
nini?
she said what?
Maana angemponya ukoma wake.
Huyu baba angeenda kule kwetu, angeingia Bethsaida.
That Naaman would go there in our country, we have a servant of God
Tunaye mtumishi wa Mungu ambaye anaombeaka watu na watu wanapona.
who is a prayer warrior and praying for people and people get healed.
Ehe, twende.
Mtu mmoja akaingia akamwambia bwana wake akasema, yule kijana mwanamke aliyetoka nchi ya Israeli asema hivi na hivi.
Ehe. Akamwambia, akasema nini? Ehe. Amen, amen, amen.
Amen.
Jamani, makofi na utukufu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, tusiwe watu wa kunyamazia.
Do you know we don't have to be very quiet sometimes?
Tusiwe watu wa kuja tu tunasikia kisha tunajiendea.
We don't have to be people who come just to listen and then we go out.
Ukishafika kule unakuwa kimya.
When we reach there, you keep quiet.
Utaona mtu yuko anateseka, utaona mtu yuko anahangaika.
You see someone suffering, someone who is suffering, but you won't tell him anything that we have a God here.
Hautasema acha nimwambie huyu kwamba tuna Mungu. Sikia nikwambie, kichwa cha neno kinasema hivi: tuna Mungu hapa ku Bethsaida.
Listen, let me tell you that we have a God here.
Tuko na Mungu hapa.
The theme is that we have a God here.
Sema amena.
May you say amen.
Hey, tuko na Mungu.
We have a God here in Bethsaida.
Mungu mzima.
The whole God, the fullness of working God, the fullness of operating God, God who is helping, God who is uplifting.
Mungu ambaye anatenda, Mungu ambaye anaponya, Mungu ambaye anasaidia, Mungu ambaye anainua. Amen, amen.
Amen.
Shuka mama.
Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake
Iyo. Akachukua mikononi mwake nini?
He took into his hand
talanta 10 za fedha
Talanta 10 za fedha za kufanya nini?
10 talents to do what?
na vipande vya dhahabu 6,000
Na vipande vya dhahabu vya nini?
na mavazi
And
Na
10.
gold and 10 valuable clothes,
mavazi 10 ya Valero.
Akampelekea mfalme wa Israeli waraka ule
Akampelekea mfalme.
and prepared for the king of
Akasema nini?
kusema,
Israel.
Anapelekea mfalme wa Israeli.
He prepared to go to take
waraka huu
Ehe.
them to the king of Israel.
utakapokuwasilia, tazama, nimemtuma mtumishi wangu
Ehe. Tazama nini? Nimetuma Naamani kule.
I have sent Naaman there
Naamani kwako ili upate kumponya ukoma wake.
Ehe. Upate kumponya ukoma wake.
for you to heal his leprosy.
Mama simama.
May you.
Kale kabinti kakaongea na ule mama, akamwambia mama, unajua kama bwana wangu akienda kwetu kuna mtu wa Mungu ambaye ana nguvu za Mungu, ambaye anaponya, ambaye anaweza kumponya huyu ukoma wake.
That young girl spoke with the mother, that old mother, do you know, if my Lord may go in our country, there is a person, servant of God there who has the power of God, who is healing, who may heal this leprosy of my Lord.
Asema ule mama hakukawia, bwana yake tu kukuya.
That mother did not hesitate.
Ule mama akaaminia maneno ya ule mtoto.
Immediately when the husband came, the woman agreed on the word of that young girl.
Ule mama kuja, bwana wake tu kuingia mnyumba, karibu mume wangu, karibu mume wangu.
And the time that Naaman came into the house, that welcome my husband, you're welcome my husband.
Unajua jambo liko hapa mbele, utakula.
Do you know what is here? Before you eat.
Inawezekana huyu mama naye alikuwa ile ukoma bwanake alikuwa kero.
I believe that maybe it was a problem and issue on her, the leprosy of the husband.
Mama bwanako akuwe na ukoma utafurahia.
May you be happy when your husband is a leper.
Na wengine mama si atajikimbilia naenda.
Some other woman can even run and go.
Wengine mama hawawezi kuvumilia hayo.
Some other woman cannot tolerate the situation of the husband.
Asikia kanajienda, Asikia kuniambukiza.
That may not come and contaminating me with it.
Ndio maana nilienda. Kumbe ni kushindwa na kumjua Mungu.
That is a failure of not knowing God.
Kwa sababu hajui Mungu.
When you don't know God, if you have a God in you, you mother, you have to be tolerating every situation which you will find your husband with.
Lakini kama uko na Mungu, wewe mama unapaswa kuwa mvumilivu. Muhali yote utakutana na mume wako. Amen. Amen, amen.
Amen.
Alafu huyu mama
This woman said, told Naaman, Naaman, do you know what is happening?
akamwambia Naamani, Naamani, unajua habari mume wangu, huko Israeli kuna mtu wa Mungu ambaye anaweza kaponya ukoma wako.
During Israel, there is a servant of God who can cure you from this disease.
Naamani naye bila kukawia, ya nimeshateseka muda mrefu, ijapokuwa niko kiongozi mkubwa, lakini nimeteseka, na kama nimeteseka ninataka niende nipone.
Naaman as well, without taking time, said, no, I've suffered enough. Although I am a commander of the army, since I've suffered enough, I have to go and get my healing.
Wakafanya utaratibu, aseme wakaandika barua, wakaituma kule kwa mfalme wa Israeli.
They had a protocol. They wrote a letter. They sent it to the king of Israel.
Mfalme wa Israeli alikuwaga mwoga baba, alikuwa ya ule baba alikuwa mwoga, kuona tu barua inafika, hajui kama iko na nabii mwinchi yake.
Time king of was a very fearful king. It was when once he saw the letter coming, he didn't know if he had a prophet of God into his country.
Aseme akaogopa, akaogopa, aseme nini?
He was afraid. What is this now?
Yaani huyu mfalme wa Aramu anataka vita na mie, anataka problem.
Now this king, does he want now a fight against me?
Nani alimwambia kama mimi naweza kuponya ukoo?
Is looking me from a certain fight. Or who told him that I can heal Naaman from this kind of sickness?
Akasahau kama iko na Mungu.
He forgot if he had a God into his country.
Na hicho ndio kitu kinatufanya sisi wa Kristo kurudia nyuma mu mapenzi ya Mungu.
And that is the issue which is making us to be backslide from the way of God.
Akasahau.
He forgot.
Akasahau kama iko na nabii.
He forgot that he has a prophet.
Elisha iko pale.
Elisha is there.
Akasahau hayo yote, akayasahau.
He forgot all those. Forgot everything.
Lakini sasa shuka pale.
But now, go down.
Ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na kuuisha, hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake?
Mzee anamisha hapa. Yeah.
Fahamuni basi na kusiini, mwone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami.
Ehe, sikia kwenye mawazo yake liye.
Listen where the mind of the king went.
Akili yote kaenda kuvita.
Or the thought of the king went to the war.
Shuka mama, soma.
Ikawa Elisha yule mtu wa Mungu
Ehe. Elisha. Elisha mtu wa Mungu.
Elisha, the servant of God.
aliposikia kwamba
Mama simama. Elisha mtu wa Mungu. Eba, tujivunie kuwa Wakristo.
Elisha, the servant of God. We have to be proud of being Christian.
Tujivunie kuwa watu wa Mungu. Hata tukutane na shida. Amena, amena. Si mnaona mimi hapa nimesha kutanana na shida yenye sikuwaziaka. Amen. Sikuwaziaka kama ndaweza kutanana na hayo mambo.
I couldn't think about if really I can ever meet with this.
Lakini nimekutanana na ile shida.
But I faced this problem.
Na sababu Mungu ni Mungu.
And because God is God, He told me, don't be afraid.
Ameniambia usiogope, takutetea. Na leo Mungu yuko ananitetea.
I will defend you. And today God is busy defending me in everything that I am doing.
Yuko ananisemea. Ameleta ushindi.
God brings the prosperity.
Ameleta uwezo wake.
He brings power.
Amen.
Amen.
Ni jambo lingekufikia wewe.
It's something which would happen to you and say, oh, there is a change.
Ungesema yo, kuna kanisa mumisiombake na ninaviacha.
Oh, I don't pray. Oh, I have to surrender.
Unaviacha je?
You surrender, you leave it go.
Simama kwa msimamo wa Mungu.
Stand on your position and see what God will do.
Utaona gisi Mungu atafanya aferi. Utaona gisi Mungu atafanya komba yake.
And then you will see exactly what God will do.
Baba moya kwetu alikuwa kaliandika kugari yake, alikuwa na vile vigari vya zamani vya Toyota, vya makarseli ya mbao.
A certain woman at home wrote at her car.
Alikuwa kaliandika hako hivi: fimbo, fimbo ya Mungu haili yake sawa bunduki.
She wrote this. The stick of God does not sound like a gun.
Vyote vile.
That was all.
Fimbo ya Mungu haili yake sawa bunduki.
The stick of God does not sound like a gun.
Mfalme wa Israeli akasababu kama iko na nabii, kama Elisha iko pale, mtu wa Mungu iko pale, anaishi ndani ya nyumba, katika maombi, katika kutafakari ukuu wa Mungu.
The king of Israel forgot that he has a prophet in the country, that Elisha is there. A servant of God is there. Is living in the house through prayer, through meditation, the greatness of God.
Shuka mama.
Go down.
Aliposikia kwamba
Elisha aliposikia kwamba
When Elisha heard
mfalme wa Israeli ameyararua mavazi yake,
that the king of Israel has taken out a cloth,
mfalme wa Israeli ameghadhabika na kurarua mavazi yake,
ndipo akatuma mtu kwa mfalme
akasema, yo chunga
he said, oh,
akisema,
yo Elisha, ninataka nifanye nini?
yo. Elisha said, no, what now should I do?
Elisha anakamata mtu mmoja Anamwambia, mbona nimesikia habari mfalme anararua mavazi, ni nini?
Elisha took out That I've heard his story. That the king has taken out his clothes. What has happened there?
Ni nini vinakuwa ye amerarua mavazi yake, inakuwa kitu gani?
What is going on that side? What exactly is on that side? That the king has taken out his clothes. What is happening really?
Ni jambo gani? Ni matatizo gani?
Which is this one? Which problem is this?
Mwende mumuulize.
And ask the king about what has happened in the kingdom.
Anatuma mtu.
The prophet has sent someone.
Akisema, mbona umeyararua mavazi yako?
You have taken out your clothes.
Na aje sasa kwangu mimi,
Aha.
What about me?
naye atajua ya kuwa.
And they shall know that.
Makofi na vigelegele kwa
Can we clap and shout for the glory of Jesus Christ?
Unajua hapana kuwa na utaratibu wa mingi mingi.
Do you know? We should not have a certain normality.
Huwa unasikia kuchemuka kiroho, unasikia kumtukuza Mungu mwingine, unasikia tu neno la Mungu linasomwa linashuka na poids ni pombe moya ya nguvu, unafikia unasikia inachemuka ndani yako, na mara moja unamuinulia Mungu utukufu.
You have to feel like a change in praising the Lord. The time that you hear the word of God going down and with a heavy, heavy, that is like a bomb. You wish like it is going through your life. Stand up and praise the Lord.
Hivyo ndivyo Mungu anapendaka.
That is what God wants.
Asema Elisha akamwambia mwende mumuulize.
That Elisha told them to go and ask the king.
Wakaenda wakamuuliza,
They went and asked the king.
wakaleta habari.
They came back with the story.
Elisha akamwambia mfalme, ni jambo la ujasiri, ila haikuwa jambo ya kawaida.
Elisha told the king, this is a brave thing. Leprosy
Ukoma ni jambo la kawaida, ni kitu kigumu.
is a leprosy an issue, a simple issue. It's difficult one.
Mwisraeli mtu akigonjwa ukoma balikuwa naenda kubateke, banakuwa isolé mbali na mwingine, kwa sababu
In Israel, when someone is a leper, they will isolate him way far from other people from the village, because so that other people may not get contaminated.
wasiambukizie watu wengine. Sasa haikuwa jambo rahisi.
Now, it was not an easy issue.
Mtu wa Mungu akasema hivi, basi uende waambie wamlete kwangu, ninaye Mungu, ninaye Mungu, nimehakikisha jemadari wangu nitashinda vita, ninaye.
A person of God said this. Now, go and call that person to come here, because there is a God here. I have a God and I testify that is my commander. Then I will win the war.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Haleluya! Piga kamera, imba, tunaye Mungu.
May you sing. Sing, there is a God in you. So sing the song.
Nimehakikisha jemedari wangu atashinda vita.
Wait,
Ninaye Yesu
tunaye Mungu ndani ya
We have a
nimehakikisha,
BETHSAIDA.
God here in BETHSAIDA Church.
jemedari wangu nitashinda vita.
Tunaye Mungu hapa.
We have a God here.
Kuyo pime, kuyo pime utaona.
Come and test. Come and try, you'll see.
Kuya leta ile shida yenye ilishakashindikana,
Come here. Bring that problem, which is a
Amen, amen.
kuya nayo, kuya, kuya useme hivi,
long time we tested and defeated people. Bring it here. Say this.
ule mzee ule tate Mapendo alisemaka kuna Mungu Bethsaida, na mie naenda nione kama ni kweli Mungu iko Bethsaida.
That old woman, Mapendo, said that there is a God in BETHSAIDA, and I am going so that I may see, prove it, that really there is a God in BETHSAIDA.
Amen.
Njoo, njoo muone Yesu ni mwema, njoo muone Yesu.
Come. Come and see. God is good. Come and see.
Yesu ni mwema,
God is good.
Yo.
njoni muone.
Amen, amen.
Amen.
Yesu yuko anatenda, Yesu yuko anafanya.
God is working. God is operating.
Najua wakati moja
I know a certain time we said here, announced it,
tuliwatangaziaka hapa tukasema tunataka kununua mavazi ya maombi.
that we are about to buy the cloth of the prayer warriors.
Mnaikumbuka Wakristo?
Ndiyo.
Do you remember that?
Tukasema tunataka fanya hivyo, na mara moja tulikubaliana na tukafanya vile, na yale mavazi yako pale tayari yako.
We said it is that we will do this. And immediately we agreed, and we did so. And those clothes are there. Already they are there.
Sasa kuna kosa jambo moja.
Now, there is something which is missing there.
Kuna kosa nini?
What is missing?
Kile chumba chetu kingali kichafu, tunakosa rangi ya kupakala.
Our room, it is a bit dirty. We need a paint.
Tutakatishe chumba cha Mungu, mahali ambapo mtakuwa mnakuja kushota maji.
We wish to paint the whole room. The place whereby each and everyone is going there to get a water.
Tutubiza maji tuvome.
Tuvome,
Tudubiza amazi tuvome.
tutuliza maji tuvome,
Tudubiza amazi tuvome.
To get water
tuliza maji tuvome,
Tudubiza amazi
for us to pray.
tuliza maji
tuvome.
To draw
Tudubiza
tuvome,
the water for
amazi tuvome.
tuliza maji tuvome,
drinking.
Tudubiza amazi tuvome.
Draw the water, the pure water for drinking.
tuliza maji
Tudubiza amazi tuvome.
To draw the water.
Tudubiza amazi tuvome. Tudubiza amazi tuvome.
A stream for drawing water.
Tudubiza amazi tuvome.
To draw the water.
Tudubiza amazi tuvome.
A stream of drawing the water.
Tudubiza amazi tuvome.
Amen, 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 kanisa.
Amen.
Amen.
Nilijua kanisa yote watajazwa, wanapita nasimama na wanaanza kututubiza, tunaenda kututubiza maji, tunashota kwa utukufu wa Mungu.
I knew that the whole church would be inspired and start talking it, drawing the water by the glory of Jesus Christ.
Haleluya!
Amen.
Alafu acha nitembee haraka kidogo.
Now, let me walk very fast.
Shuka mama,
Naye atajua ya kuwa yuko nabii katika Israeli.
naye atajua kama kuko nabii Muisraeli.
And they shall know that there is a prophet in Israel.
Basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha.
Ha. Ha.
Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema,
Elisha hata kutoka.
Elisha did not come out.
Elisha akajisimama akasema, sitaenda, sitaenda kumwekea mikono, lakini kwa maamrisho ya unabii, ya kinabii wa neno la Mungu, akamtumia ujumbe mama Keti, akamtumia ujumbe akamwambia hivi.
Elisha stood up and said it is, never will I go out. I will not go there to touch him. But by the commandment as a prophet of the word of God. You may be seated. He sent a messenger saying it is.
Unajua kisa alimwambia?
Do you know what the prophet said?
Akamwambia hivi,
He said it is,
wende mwambie Naamani ajioshe mara 7 ndani ya mto wa Yordani na ukoma wake utapona.
go and tell Naaman to throw himself 7 times in the river, and the leprosy will go out.
Mama huwezi kusema amena kama
Amen.
wende umwambie vile.
Go. Tell him that.
Ule mtu akaenda akamwambia,
That person went to Naaman.
Bwana wangu amesema
My Lord has said it is that you should go in Jordan and throw yourself there 7 times, and your leprosy, it will terminate it.
nenda Yordani ukajioshe mara 7, ukoma wako nao utapona.
Amen.
Amen.
Ule baba alifurahiaka, ule baba akasema la, hasira ikapanda, hizi ni madharau.
Was that person happy? And Naaman said, no. The anger came. This is what?
Huyu mto Yordani, mto Yordani wakikuonesha ni mchafu, unakuwaka tu bulongo bulongo sa vile ile mamitoni baba, ile kwetu ile yenyewe takatake biko
This river of Jordan, the dirty river of Jordan, is much dirtier. It's like a mud, mud under it.
Liziwa.
banachimba maminere kule yulu, sio nakutana mtoni au takatake,
It's like the river of which they are digging minerals up there. So down here is dirty.
haiwezi kutakata hata bikuwa.
It can never be white.
Naamani pamoja na ukoma wake akasikia kughadhabika, akachukizwa na hilo, akachukia, akasema haiwezekani, nilijua atakuja niwekee mikono aniombee ukoma utoke, kumbe nakuwa tena maseremoni.
Naaman, with his leprosy, once he heard that, he was very angry and unhappy with the situation. And they said, no, can never happen this. I wish that he should come and touch me, pray for me, so that my leprosy can go out. Is it again some ceremonies to be done? What is this?
Wanataka upokee vyenyewe kutumikia.
Do you want to get over what you never worked for?
Yeah, mama. Amen, amen.
Amen.
Si uvitumikie.
You have to work for.
Unataka upokee vyenyewe kutumikia.
Do you want to gain without working for?
Vinakuwaka.
Does it happen?
Mwebote pale mwishakuwa watumishi na Mungu mnatumikia.
I believe all of you, have you ever been?
Unaweza bakia kunyumba kisha nakuona ngoya mshahara.
Can you be at home and wait for the salary by the month end?
Si mbele unautumikia. Kisha njoo unaenda banakupatia ile haki yako.
Then you wait. After working, then you go and you get your salary.
Lakini Naamani akapenda yeye vya bure.
But Naaman wanted the three things, easy things, simple ones, and the prophet said, no,
Vitu virahisi virahisi. Bakisha kuambia funga. Unaona hii tatizo yako utafunga siku 7.
that you will fast 7 days for this your problem.
Yeah. Kanjo maombi yabo iyi.
That is how many people, once they hear like that, that this is their prayer.
Inakuwa maombi yabo. Kanjo maombi yabo iyi.
Oh, is this kind of their prayer?
Yeah, mie sikujua. Mimi singekuya.
Oh, I didn't know. I couldn't come.
Ne Mungu kutoa kusisitizia. Fanya search juu.
And then God said, do 7 days for you to receive really what I have done.
Upokee kitu ambacho mimi Mungu nimekutayarishia. Fanya 3 jours.
Do fast for 3 days.
Fanya hata 2 jours. Fanya hata siku moja.
Do even 1 day for God.
Vya Mungu vinatafutiwaka.
They are for you to look there for.
Havitakuja tu, vinajileta.
They don't come just to bring themselves.
Ninataka sema hivi,
I wish to tell you this,
ndugu yangu mpendwa,
my beloved brother and sister.
tuanze kwanza na Na kazi ya Mungu tunataka kupaka rangi ndani ya kile chumba cha maombi.
We want to paint the room, the prayer room.
Nani wa kwanza?
Who is the first one?
Njoo. Njoo sasa, karibu baba, njoo hapa. Njoo baba, njoo. Muje muone Yesu ni mwema.
Come and see how God is good.
Karibu mama, karibu. Tunataka tupake rangi, tunataka tutie plafond
Amen. We want to put the ceiling.
mpaka unaingia mle unasikia na upako unashuka.
When you go in there, you see you feel the presence of God.
Mungu hapendage vitu vidhaifu vidhaifu. Mungu ni mwenye vyote.
God is the owner of everything.
Kama unajisikia njoo, njoo kwa Yesu, njoo, njoo, kuko mengine anafuata baadaye.
If you feel it, come. Come before God. Come to Jesus. There are some other things which are following.
Njoo hapa, njoo baba yangu, njoo mama yangu, njoo kijana, njoo, njoo.
Some other things are following. Come here in front, seven. Come here in front.
Acha niwaambie,
Let me tell you this.
siku moja pale kwetu walikuwa na majengo na baba umoja akajitoa kwa majengo.
One day, there was a building project there, a certain person, and they offered himself for the construction.
Ule baba, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Yo,
May God bless all of you.
Mungu awabariki.
May God bless all of you.
Amena.
Amen.
Huyu baba kasema hivi,
This father said it is,
mimi nitatoa pesa zangu, nataka nimupime Mungu.
I myself, I shall use my money to test God.
Akatoa pesa akazipeleka kumajengo ya kanisa.
And he released the money. He gave them for the construction of the church.
Kimoyomoyo hakuambia Mungu, akarudia hapa kuisha mwaka, kanisa imeisha jaa.
Spiritually never told anyone. And he went back. No one year passed. Once the church was full, and he got sick, heavy sickness.
Ule baba kagonjwa magonjwa mazito. Acha niwaambie kwamba kile unachotoa unachopatia kwa kazi ya Mungu ni bora kuliko ile yenye unakulaka.
Listen, let me tell you this. Whatsoever you give, whatsoever you give for the work of God is better than what you are eating.
Amen, amen.
Amen.
Hilo nakula ni kawaida, ni sababu kwa mwanadamu ni kula.
What you are eating is just a normal. Because you are a human being, you have to eat.
Amen, amen.
Amen.
Ule baba kapatwa na shida, magonjwa magumu, magonjwa mazito.
That father got his problem, heavy sickness.
Ule baba kapimwa Burundi, wakamwambia hapana, haya magonjwa sisi hatutayaweza, inastahili uende Nairobi.
And he was tested. They said no. This your sickness. We cannot cure it. You have to go to Kenya.
Nitapeleka pesa za wapi?
Which kind of amount of money which I will go there?
Pesa zote nilikuwa nazo zinaishia hapa.
Whatsoever head has already finished here in Burundi.
Revelation ikakuja, akakumbuka sasa, mimi si nibeba franga yangu kanisa.
The revelation came. Remembered that. No, I gave my money to the church for the construction of the church.
Nende nimwambie. Akawaambia hivi, uninyangule, unipeleke, mikono yangu iguse kibambazi cha kanisa.
He told them this: take me as I am. Take me in my hand to touch the wall of the church.
Wakamnyanyua kukipale, alikuwa hatembei tena, wakamupeleka,
They uplifted him. He was not even walking. They took him to the church.
akawaambia munigusishe, nikigusa
He told them this: let me touch. Just once I touch the wall, I have a word which I will remind God for.
niko na neno nitamwambia. Wakampeleka, akagusa.
And they took him there. He touched the wall of the church.
Alipoweka mkono akasema, Mungu,
The time he put his hand on the wall, he said, oh God,
kama zile faranga zangu nilizitoaka
if I gave that money
kwa ajili ya kazi yako, kwa ajili ya nyumba yako,
for your work, for your house,
njoo hii nitiaka pesa zangu wapi?
this is where I put the money for.
Nilizitumikiaka, haiko Mungu alinishushiaka mbinguni.
I worked for it. God did not bring it down.
Nilizitafutaka na Mungu akanibariki.
I looked for it. And God blessed me for it.
Baba, leo nikumbuke, sitatoka hapa kama siyapona, mpaka nipone ndio nijue kutoka hapa.
God alone, today, I want to come out from here. If I don't get healed, until I get healed, I will never come out from this area.
Mama, unasikia huyo muujiza wa Mungu?
Can you see that kind of miracle of God?
Ule baba kisha madakika 30
After some 30 minutes,
akatoke kwa naenda natembea.
he came out from there walking,
Amina, amina.
well healed. From he went from that place walking.
Akatoka iko anaenda natembea. Ina maana kusema kwamba tunapopatia Mungu kitu, ina wakati tutamlipisha.
It means that when we give God something, it is a time whereby we have to remind him for that.
Uko Mkristo mkanisa, kutoa sadaka problem, hata kwa mchungaji haujui.
You are a Christian in the church. Giving an offering is a problem. Even at the house of the pastor, you don't know.
Nikisema hapa tusimame tumuulize, nimutie hapa mbele, nimwambie baba, mwaba Wakristo wote, nani mwenye alishakuya kwako?
If we may say here that we ask, if putting the pastor here in front, asking him, among all these Christians, who has ever come visiting you?
Inabakia maneno ya mashimango kwa mtu wa Mungu.
It remains only gossiping against the servant of God.
Eliya akakutanana na vijana wakamchekelea, akawalaani, wakafa.
Elijah met with the young ones and they laughed at him and he cursed them and they died.
Hapana kubakia uko na kritike mtumishi wa utapata laana, utapata shida.
Don't remain criticizing the servant of God. You will be cursed. You have a problem.
Unakuwa sasa
Now her.
Yo mkwe yangu ule unistamgusa ovyo. Ase
Now,
uliona ukaona pastori wetu akwake na koti ingine kadi ile koti moya.
did you see? Our pastor does not have any other suit. The same suit is the one is wearing every day.
Mbona ule pastori yana kwa chapu chapu?
How did is that kind of pastor?
Ulishamuuzia hata pantalo moya naye aivale kwa utukufu wa Mungu?
Have you ever bought even a pair of trousers for the glory of Jesus Christ since you are in the church?
Miaka unaishi mkanisa, hata siku moja.
Never in one day.
Amen, amen.
Amen.
Tukisema juu ya kutoa kazi ya Mungu, munakuwa matakatifu.
If we may say about giving offering for the work of God, everyone is quiet.
Kimya. Mashibalia.
Yes.
Yo. Mbingu inatafutiwaka.
The heavens is being looked for.
Hivi ndivyo tutakavyovipokea nyuma ya maisha yetu hapa ulimwenguni.
That is what we will receive after our lives here on earth.
Hivi ndivyo tutakavyovipokea tukimaliza kazi yetu hapa duniani.
These are the things which we will receive back after working here on earth.
Hakuna vingine.
There is nothing else.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of Jesus Christ.
Wakisema kuangalia wajane haumo, kuangalia mayatima haumo.
Saying that we should go and visit the widows, you are not there, even the orphans.
Hakuna siku umekuja kamwambia mchungaji, baba yangu hii utanisaidia, mkienda kusaidia wajane na mie yangu kidogo hii, Mungu anikumbuke.
There's no day whereby you came to the pastor saying that my father this, may you help me. When you go to visit the widows, this is the little which I have for the widows. May God remember me.
Njoo hivyo, njoo hivyo.
That is, never have you ever tried that.
Hata siku moja. Sasa Mungu atakulipa wapi? Maisha unaishi sio maisha yako.
The life which you live is not your life.
Usidanganyike.
Don't be lied.
Hata upate elfu ngapi, ungetumikia Mungu zaidi.
How much any amount you get, when you work for the Lord, you would be at the highest level if you have worked for God.
Kama uko mnivo ya yule, kama watu biko wanakuheshimia. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amena.
Amen.
Yesu akaenda akakutanana na wenye ukoma.
Christ met with the lepers.
Wale watu wakasema, asiye tutajitoa vya kukua vikuu.
Those lepers said, no, we shall give ourselves to Jesus Christ.
Bamwe twende tukutanane na huyu Bwana na siye tusaidie atuponye.
Let us go and we'll meet with this man so that he may help us and they heal us.
Wakamwendea, wakamwendea batu 10.
They went to him. They went to Jesus. 10 people.
Hatujui kama mlikuwa wanamke na wanaume.
I don't know if they were men and women.
Biblia inasema watu 10.
The Bible says about 10 people only.
Watu 10.
The number is 10.
Kama walikuwa wanaume 10 sawa.
We don't know if all of them were men or what.
Wakamwendea Kristo wakasema, Bwana utuponye ukoma wetu.
They went to Jesus Christ. They said, Oh Lord, heal us from this leprosy.
Nataka kuambia, umwambie Mungu akuponye ukoma wako.
I wish to tell you, tell God to heal you from this leprosy.
Mwambie Baba uniponye, ninakuwa na ukoma, ninakuwa na ukoma ambao unanilemea katika maisha yangu.
That Lord, heal me. I am a leper. I am a leper, Lord, in my life.
Yeah.
Yes.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise be the name of Jesus Christ.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Amen, amen.
Amen.
Niliona saa tulikuwa tunaomba,
I see. The time we were praying,
niliona haya mambo ni kweli yanarudia hapa sasa, yalikuwa yamepotea.
I saw these things. I saw them repeating.
Nikaona wananionyesha mtu yuko na chupa ya pombe,
I saw someone having bottle of beer drinking
kichupa cha pombe kiko hivi kumdomo wake.
like this, drinking on his hand.
Ya, nikasema Mungu msamehe huyu, umsamehe, umhurumie, umsamehe, umuondoe kiu ya pombe, umuondoe kiu ya ulevi, umuondoe hewa imutoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
I said, oh my God, may you forgive this person. May you forgive this person. May you forgive this person. May you release him from this appetite of imbibing wine and alcohol, beer. Amen.
Mchungaji atasimama awaombee,
The pastor will stand up and pray for them.
na tunaalika uje waandike majina mwenye kuandika kila mmoja.
And I wish that their names should be written down, each and every